Online TV.
Sasa assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Naam, tunaendelea na masomo yetu mbalimbali. Watu wengi wananitumia comment kwenye video zangu, shekhe, dawa hii inatumika vipi, inatumika vipi? Ni watu wengi sana. Kama leo hapa pia ananiuliza juu ya swala zima la mti huu, hebu nieleze.
Haya, jinsi shekhe anakueleza kuhusu mti huo, mti ule unatulia magonjwa mangapi?
Kuhusu mtule unatumika na dawa nyingi sana. Mtule unaweza ukatumia kwenye mambo ya kizazi, mambo ya kuumwa na miguu, mtule unatumika vile vile, na tatengeneza project maalumu juu ya hiyo, tutakuja kuelezea kwa miguu natibu vipi mtule. Lakini mtule huo huo nyumba isiyolalika pia unaweza ukatumilia mtule huo huo, majani yake unaweza ukatumilia kama fusho. Vile vile mtule huo huo unaweza ukatumilia kama nyungu, nitakuja kuelezea siku nyingine nyungu unatumia vipi mtule. Mtule huo huo kama mwanao yani hafahamu, yani kama hafahamu, yani ngoja hebu nizungumzie habari ya hii fahamu kwa mtoto. Ikiwa na mwanao alhamdulillah alikuwa anasoma vizuri, na katika kusoma huko mwanao ghafla tu baada ya miaka kadhaa ikawa haeleweki, hatambuliki, hana fahamu, masomo yake hayatambui, hata kumbukumbu zinapotea, humwelewi sivyo alivyokuwa awali. Basi mara nyingi anakuwa tayari ameshachezwa, wazee washamcheza huyo. Inaweza kuwa ni majini, inaweza kuwa ni watu wabaya, wachawi, au ni husda tu za watu umemfanyia. Kwa maana hiyo unaweza kutumia mtule kwa niaba ya kutuliza zile fahamu za mwanao, kwamba kwa nini mwanangu alikuwa alhamdulillah anafahamu vizuri maskulini, chuoni, lakini ghafla tu baada ya miaka miwili kadhaa naona simuelewi, hatambuliki. Pia wanafunzi wenzio namshangaa kwa vile mabadiliko aliyobadilika. Alafu vile vile hata kuchanganyika na wenzio vizuri imekuwa kama ni tofauti. Basi jua tayari ameshachezewa, usipate tabu. Tafuta mchele wako kidogo, tafuta na unga sembe kidogo, changanyia pamoja, nenda mpaka kwenye mtule. Mtule wenyewe kama huu unavyoona, unaona mtule huu? Ukifika kwenye mtule huu, soma Suratul Fatiha mara 7. Napendelea kuchuma siku ya Alhamis au Jumatatu. Jamani, siku hizi inakuwa ni nzuri kwa sababu siku hizi hata Bwana Mtume alikuwa akipendelea kufunga mara kwa mara siku Alhamisi na Jumatatu, na maana siku hizi zina daraja yake na zina baraka zake na zina utukufu wake ndani ya siku hizi. Kwa maana hiyo, chuma siku ya Alhamisi wakati wowote ule, siku ya Alhamisi ama Jumatatu ama Ijumaa. Pia Ijumaa ni siku kubwa kwa Islamu. Kwa hiyo ukishafika pale kwenye mtule, mwagia ule mchele wako pamoja na unga sembe, utasoma alhamdu sabaa. Alhamdu ni ufunguzi wa kila jambo. Alhamdu hata hiyo swala haitimii kama hujasoma Suratul Fatiha. Kwa maana hiyo soma Suratul Fatiha kuondoa Omar makani. Baada ya hapo mswalie Bwana Mtume mara 10. Ukishamaliza hapo utasema, e Mwenyezi Mungu, mti huu umeujalia wewe na utukufu ndani yake. Mti huu unatibu maradhi tofauti tofauti yanayoonekana na yasiyoonekana. Basi ile Mwenyezi Mungu, leo nimekuja kumtibia mwanangu, fahamu zake zirejee, akili yake iwe tamamu, kumbukumbu zimrejee. Kama kachezewa na mashetani kijini ama binadamu, basi ndipo dawa hii, mzizi huu nikaukata nikauchemshia, akanywa yale maji yake na majani, nikachuma, nikaenda kufanya kama kuyatangwatwanga, na akapata yale maji maji akakogea. Basi huu ubaya wote unaotokana na uchawi, na maana uchawi wa majini ama binadamu, basi uende ukamuondokee, na kama ni husda, basi iende ikamuondokee. Kwa maana hiyo una uwezo wa kuchukua ule mzizi. Baada ya kuchukua ule mzizi, changanya tena kwenye sufuria tena maji, Tia na ubani kokwa saba, ubani Maka. Maana hizi ubani kuna aina nyingi, kuna ubani Madina, kuna ubani Mashtaka, kuna ubani Zukra, lakini wewe tia ubani Maka. Ubani ziko aina nyingi sana. Baada ya kutia hapo, itabidi yasomewe yale maji rukia ya kisheria. Nitaonyeshea kitabu wenyewe kama hivi. Naona kitabu kama hichi rukia, utasoma mwanzo hadi mwisho. Basi yale maji badala yashachemkia, yakishapolea utampa, atakuwa anakunywa asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, siku 21. Hii dawa ni mujarabati sana. Basi mtoto wako atabadilika na fahamu zitamrejea, atakuwa na kumbukumbu na mabaya yote atamwondokea biiznillah, atapopenda Mwenyezi Mungu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tuishie hapa ndugu yangu. Zaidi kwa wale wenye kutaka kuwasiliana na mimi, basi namba zangu zinapita hapo chini ya video, tafadhali nipigie kama upo Kenya, kama uko Dar es Salaam, kama uko wapi, tutafutane. Namba hizo hizo zinatumika vile vile kwenye WhatsApp.
Inshallah.
Naam, ndugu yangu, tuonane katika video nyingine. Tafadhali subscribe na kulike na kushare pia, ili uwe mwanafamilia. Ahsantu.
Online TV. Online TV.